Kuna jambo la msingi ambalo lipo. Unajua sisi kwenye majambo ya makabrasha huku tuna mengi sana.
Mm, mm, mm.
Zipo taarifa ambazo zinakuhusisha kutoka na mchezaji mmoja wa Yanga.
Mm.
Na ndio maana umeonekana sasa hivi umekuwa ni mshabiki mkubwa sana wa Yanga.
Mkubwa wa Yanga. Na labda na tukwambie tu Doli, sisi tunaona sana.
Na hata ukipita kwenye Instagram yake, yes, ndio.
Hebu nyie niambieni nani aya mnanipa mchumba
Ah.
Mwenyewe uzungumze.
gani kwanza? Huyo mnayemuhisi.
Yaani mpaka kwa nini na Ally Kamwe mnaita na shemeji?
Ushemshemu umeanzia vipi?
Ah, Ally Kamwe namuita mwanasheria, sio shemeji.
Mwanasheria, kwa nini mwanasheria? Wanawake
Ally Kamwe nimemfahamu 2019 nikiwa Dodoma.
Yaani ogopa mwanamke akiwa anakuita mwanasheria, daddy, umeshanifahamu vizuri.
My boss.
My brother, bosi wangu. Yaani hiyo ukiona mwanasheria maana yake ni in terms of shemeji, ni mtetezi.
Ya, ni vile vile tu.
Eti ni mtetezi.
Na haiwezekani iwe ghafla sana uwe ni shabiki wa Yanga kwa mwaka huu tofauti na miaka
Kindakindake.
Shida sio ghafla.
mingine.
Unajua shida ni kwamba nimeamua tu kufocus na mpira, yani kuonyesha mapenzi yangu live. Sio, unaelewa?
Ndio mechi zote ukosekani uwanjani, kila Yanga anavyocheza upo uwanjani.
Sio kweli bwana.
Haijalishi ni Dar es Salaam.
Mimi nishaisafiri, nasafiri ndio.
Kwani mbaya? Kwani vibaya? Mbona tunajua kuna Hamisa pale, unajua zile pale.
Tunawaona uwanjani wanaingia.
Idris.
Hiyo imekaa
Yani ngoja ni kuna wengine list yao tunajua, kuna wengine tena wameachika hapo hapo tunawajua.
Tunao. Nitakuja pia upande wa pili hapa.
Yaani mimi
Hivi unajua kuna nani dada mmoja tutakuja, ngoja aje Juma hapa tutamwanika kaachika kidimbwi juzi na mchezaji.
Chuma hiki kina mdomo.
Hiyo kubwa Dija, hiyo kubwa.
Una mdomo wewe, kubwa kuliko
Lazima tuzungumze ndio kweli.
Kubwa kwanza kibango kikaja na jina pendezo, unajua kabisa na jina.
kwamba ameachika.
Nginja nginja. Umeachika.
Dada akachona kibango.
Hamna kibango, jina yake kinaletwa pale na kibango.
Jina la mchezaji.
Kumbe mchezaji chuma kingine kinavutwa pale.
Kinavutwa. Lakini bado
Dada kaandika jina la mchezaji, akuja kuangalia mioto inazima, jamaa haonekani wewe
We.
hatari sana. Kwa hiyo ni beki, kiungo, forward
Mshambuliaji.
au nani?
au ni nani pale Yanga?
Mimi simdeti mchezaji yote wa Yanga bwana.
Aya, kwa mfano wewe ni mpenzi sana wa Yanga. Mchezaji gani ambaye unampenda sana Yanga pale?
Wote nawapenda.
Yaani mchezaji gani mzuri?
Yaani mimi Yanga nawapenda. Yaani mimi nawapenda wote.
Haiwezekani. Kwa mfano juu nani Idris, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Lakini ukiniambia ni mchezaji gani ambaye namkubali pale Simba, nitakwambia Ateba.
Ateba.
Yes.
Wewe mchezaji gani Yanga?
Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Nyie mnapenda sana drama.
Nimependa.
Mtoto wa kike akishataja mchezaji wake wa Yanga anayempenda ni tatizo.
Hapana.
No.
Hilo ni tatizo.
Mbona wengi
Ila mimi wachezaji wa Yanga wote nawapenda wote.
Alafu kuna jambo moja. Wachezaji wengi wanakuwa
Bana, zingatia hiyo.
Kwani
Ma BFF wamesema sasa.
Kazi wafupi.
Haki ya Mungu.
Lakini wewe hebu niambie, okay, hii serious sasa kidogo au sio?
Yeah.
Kwa sababu wanawake wengi waga wanasema bwana mimi napenda mpira kwa sababu dida leo ukimuuliza hapa napenda
Haya, sawa sawa.
Yeah, anapenda Yanga lakini wachezaji wengi hawajui zaidi ya Diarra na wengine wengine.
Yanga ila hamjui mchezaji hata mmoja. Wewe wachezaji gani ambao unawafahamu?
Niwataje majina? Haya.
Mm-mm, mm-mm.
Ambao unawajua?
Nickson Kibabage.
Ndio, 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 ndio.
Sasa mbona mnapiga makofi?
Tumependa first 11
Umempatia.
Mitano tena kwa Kibabage.
yako.
Nataja wachezaji. Nimeanza na Nickson Kibabage.
Lakini
Nimemkumbuka kirahisi kwa sababu juzi alifiwa na babake.
lazima ndio.
Ndio.
Crew yao ile Job Diki, Msheri, Kibwana, Nkane, Pacome, Azizi, Msonda, Mzize, Boka, yani I love Yanga bwana.
Ndio.